Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aina al-aghniya wa aina dhawi alqulubi safiya, wako wapi matajiri katika siku ya leo na wako wapi wale ambao wana mioyo safi kabisa pale ambapo wanaposikia kuna jambo la kheri? Wamekwenda wapi ndugu zanguni? Bila shaka tunahitaji kutoka kwako wewe mtu wa kheri ambaye moyo wako bila shaka unaguswa na kheri. Tuna upungufu katika studio yetu, kwa maana upungufu wa kamera. Tunahitaji kamera za aina kadha wa kadha, lakini kadhalika tuna upungufu wa laptop, lakini kadhalika tuna upungufu wa desktop, lakini kadhalika vile vile tuna upungufu wa maiki, tuna upungufu wa stendi, lakini na taa ambazo bila shaka kama tutazipata biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tutaifanya studio yetu kuwa ni ya ubora na ya kisasa zaidi, na bila shaka watu wataendelea kupata manufaa kupitia masomo yetu ya aina mbalimbali, na bila shaka kheri zitakwenda kuwa ni nyingi kabisa. Chochote unachotoa ewe ndugu yangu, fahamu ya kwamba unatanguliza ni neema na kheri ambayo unaweka katika akaunti yako ya akhera. Mola wetu atakulipa kwa wema na uzuri ambao wewe umeufanya. Nasi tutachukua fursa ya maksudi kukunyanyua mikono na kukuombea dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kile ulichokifanya, kwa sababu siku zote anayekufanyia ihsani na wewe mfanyie ihsani. Ukishindwa kumfanyia ihsani, huna cha kuweza kumfanyia, basi nyanyua mikono muombee mafanikio hapa duniani na akhera. Ndicho tutachokifanya sisi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, wasiliana nasi kwa namba hizo unazoziona hapo, tupate msaada wako, tupate mchango wako. Lakini hata kama una kidogo unasema uwezo wa kununua kamera sina, lakini angalau kidogo na mimi nataka nishiriki katika jambo hili. Namba zetu ni hizo hapo, tutafute kwa namba hizo, kheri itapatikana biidhnillah. Wenye mioyo safi bado wapo bana. Lakini kadhalika matajiri ambao wanatamani wapi wakatoe katika yaliyo ya kheri bado wapo bana. Inshallah nawe kuwa mmoja katika hao ambaye akiliona jambo la kheri anaguswa na anatekeleza biidhnillahi lkarim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika darsa zetu na hasa katika fani za aina mbalimbali. Na leo tunaendelea na darsa yetu katika fani ya balagha, lakini atambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazali Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasisi kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi.
Allahumma amin.
Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabbasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyasoma kutoka kwa mashekh zetu. Ndugu zangu, leo tunaendelea na darsa yetu katika fani ya balagha, na lengo la kufundisha haya ni kwamba ifikie wakati mtu anapotoa aya au hadithi au maneno ya wana wa vioni, basi ayafahamu katika ufahamu ulio fasaha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Katika sharia kuna kanuni inayosema alhukmu an shay'in faru au alhukmu sawa an shay'in faru an tasawwurihi, Ya kwamba kuhukumu kitu lazima kuwe na far'i katika taswira ya lile jambo lenyewe katika hali ya aina moja au nyingine. Kwa hiyo ni vizuri zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tunapokuwa katika hali ambayo ilokuwa bora kabisa, tujue Qur'ani kwa ufasaha, tujue maneno ya Bwana Mtume kwa ufasaha, tujue maneno ya wanavyoni kwa ufasaha na makasidi yake, mambo yaende vizuri biidhnillah. Semeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Tayib, kwa hali ya namna hii biidhnillah subhanahu wa ta'ala, naitamani sana hiyo tarehe 16 biidhnillah pale katika jiji la Tanga. Nikashi itakuwa na ladha ya hali ya aina yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Za ndani kabisa mzee Hussein, hizi una hizo. Kuna mtu ananunua vitabu huko vya dola 4000 eti kwa ajili ya kuja kunenepesha ng'ombe siku ya mnada. Za ndani hizo una wewe mzee Rama hizo.
Hilo ni kwa sina.
Kuna mtu yuko Madina ananunua vitabu vya dola 4000 kwa lengo la kuja kunenepesha ng'ombe siku ya mnada. Allahu akbar, mambo yatakwenda vizuri insha Allah. Alafu kitu kingine ambacho mimi naweza kusema, wanajidanganya kwamba masufi hawa ilmu ya hadithi hawana, ilmu ya hadithi hawana. Ndio za ndani hizo ujue. Sasa inshallah Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri. Siku hiyo mambo yatakwenda kujulikana, porojo nani na nani alio fasaha biidhnillah. Watu wanapiga miguu yote. Wewe ulishaona nani anaweza akakuwekea silaha zake hadharani?
Hapana.
Sasa watu wametulia tu, wanajua namna ya kumpiga nyoka apigwe kichwani, khalas, habari yake imekwisha. Ndio mambo yalivyo. Wakati wewe unasema wale hawana elimu ya hadithi, hawana elimu ya hadithi, wale elimu ya hadithi hawana. Sasa kaa hivyo hivyo, alafu uone watu wanapokuja kufanya jambo, utastarehe biidhnillah. Allah ajalie kila la kheri.
Allahumma amin.
Tarehe 16 mwezi huu wa 7. Wapi?
Tanga.
Ndio majambo jinsi yalivyo inshallah. Mwenyezi Mungu atajalia kila la kheri.
Allahumma amin.
Ndio tutakwenda kumuona Jaafarul Barzanji alivyokuwa fundi katika mapito yale, watu watachanganyikiwa siku hiyo. Na ndio tutakwenda kumuona na kuona ilmu mahala ilipokaa. Ilmu sio kunukuu tu, qala ibn fulan, qala ibn fulan. Unasoma aya unazinasibisha mahala sipo, unasoma hadithi unazinasibisha mahala sipo, mambo yatawekwa wazi bwana, na kila kitu kitakwenda sawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa
Ikhwani, ndugu zangu, leo tunaendelea katika somo letu la balagha, tunakwenda kutazama al-isti'aratu bi'tibari tarfain. Tunaangalia isti'ara kwa maana maneno yanayoazimwa, lakini hayo maneno yanayoazimwa bi'tibari tarfain, kwa kufata zile tarfu mbili au nguzo mbili za uazimaji wa maneno. Tunakwenda sawa? Kwa sababu maneno yakiazimwa katika mfumo wa isti'ara huwa yanakuwa katika hali ifuatayo. Kunatakiwa kupatikane vitu vinne. Kitu cha kwanza apatikane kinachoitwa mushabbahu, alafu apatikane mushabbahum bihi, alafu apatikane wajhu shabahi, alafu ipatikane adatu tashbihi. Sasa katika hivi vitu vinne nguzo ni ngapi? Ni mbili. Mmoja almushabbahu bihi, yule ambaye anayefananishiwa, na wa pili almushabbahu ni yule ambaye anayefananisha, anachukua sifa ya mwingine. Ndiyo maana yake katika mazingira kama haya. Tunakwenda sawa? Hizi ndio nguzo katika masala haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na haya maneno yamejazana katika kitabu cha Maulid. Hey, hatari kabisa, majambo yatakwenda vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa istiara kwa maana kuazima kwa maneno biitibari tarfain, kwa kufata zile nguzo zake mbili, anayefananisha na anayefananishiwa, lazima kupatikana hivyo vitu vingapi? Ndio tunakwenda kutazama istiara katika somo letu la leo. Tunasema in kana almusta'aru lahu muhaqqaqan hissan, ikiwa kama yule ambaye musta'aru lahu, anayeazimiwa neno lenyewe, Almustaaru lahu, anayeazimiwa neno lenyewe. Tunakwenda sawa? Muhaqqaqan hissan, amehakikishwa kabisa, lakini kihisia tu. Tunakwenda sawa? Amefanyiwa tahqiqi, lakini uhakika aliyofanyiwa hisan ni kwa ajili ya nini? Hisia tu, katika hali ya aina moja au nyingine. Bi an yakuna, kwa kuwa awe huyu muhaqqaqan hissa, qad nuqila ila amrin ma'lumin, limenakiliwa neno lake kwenda kwa kinachojulikana. Tunakwenda sawa? Limenakiliwa neno lake kwenda kwa kinachojulikana, na ndio maana ya neno at-ta'rif. At-ta'rif maana yake nini? Taarif maana yake ni kujulisha kile ambacho lam yakun ma'luma min qablu, ambapo kabla ya hapo hakikuwa ni chenye kujulikana. Wala yutaarraf, na wala huwezi kuleta taarifu kwa kitu ambacho ni majhul bi majhulin, kwa maana kwa kitu ambacho hakijulikani ukaleta kwa taarifu na kwa kitu kingine ambacho hakijulikani pia, unakuwa unaleta taarifu za namna gani? Kimaarifa taarifu ni nini? Ni kujalia kitu ambacho ma lam yakun ma'luman, kile ambacho hakijulikani, sawa, kukiwekea taratibu kwa kinachojulikana ili kijulikane. Taarifa iletwe kwa kisichojulikana, alafu kikaletwa kisichojulikana ukaleta taarifa. Hakuna taarifa za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo lazima bi an yakuna qad nuqila ila amrin ma'lumin, kwa kuwa inakuwa imenakiliwa kutoka katika kitu kinachojulikana. Yumkin an yushara ilaihi hisia, kitu ambacho inawezekana hisia zikapelekea zikatoa ishara katika kitu hicho katika hali ya aina moja au nyingine. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo lazima hisia zitoe taratibu katika mazingira hayo. Kwa mfano, kaqaulik, kama vile maneno yako wewe ukisema hivi, raaitu baharan yu'ti. Neno kwa neno sasa, wewe mzee Ahmadi, wewe neno kwa neno, sikiliza. Raaitu baharan, nimeiona nini? Bahari. Yu'ti, inatoa kuwapa watu.
Neno kwa neno.
Neno kwa nini hilo?
Neno kwa neno.
Haya, nimeiona bahari inatoa, inawapa watu. Wewe umeelewa nini hapo?
Mfano.
Sasa mtu mjinga asiyokuwa na maarifa ya ilmu ya balagha hapa anaweza kuparamisha mishipa ya shingo. Angalia wauni hawa, waongo hawa, wanasema bahari inampa mtu, bahari inampa mtu, inampaje mtu? Haina mikono, haina, inampaje mtu? Kwa nini? Kwa sababu ya akili ndogo. Basi kuthratul inkari tadullu ala qillati ilmi. Ukiona kupinga kupinga kwingi sana ni ishara na dalili ilmu hakuna hapo. Ndio maana yake katika mazingira kama hayo. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo raaitu bahran yuti, nimeiona bahari inampa mtu, kwa tafsiri zenu za neno kwa neno katika mazingira kama haya. Haya ndio nini sasa? Ndio nini hapa tunasema nini? In kana almusta'aru lahu muhaqqaqan, ikiwa kile ambacho kilichoazima kwake kwacho kitu hicho ni cha hakika, hisan bi an yakuna qad nuqila ila amrin ma'lumin, kwa kuwa kinakuwa kimenakiliwa kutoka katika jambo linalojulikana, yumkinu an yushara ilaihi hisia, ambayo inawezekana hisia zikapelekea ishara huko. Tunakwenda sawa? Kwa tunaposema raaitu bahran yuti, nimeona bahari ikitoa nini, lazima mbele uendelee hapo, utengeneze mushabba, wajhu shabahi. Nimeona bahari yuti inatoa, inatoa nini? Sawa, ghinahu, utajiri wake. Katika bahari kuna samaki, utajiri wake. Katika bahari kuna madini, utajiri wake. Katika bahari kuna gesi, utajiri wake. Katika bahari kuna kadha, kuna kadha. Raya. Kwa hiyo bahari imetoa nini? Utajiri wake. Kwa maana imeashiriwa hisia. Kwa nini? Kwa hisia ya maarifa. Ukisikia bahari inatoa hisia ya maarifa, lazima ujue kinachotolewa katika bahari ni nini. Tunakwenda sawa? Sasa haya mambo katika kitabu cha Maulidul Barzanji yamejazana. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Wa ainati thimaru.
Itakuwa ladha sana. Au kana almustaaru lahu muhaqqaqan aqilan, au inawezekana yule ambaye aliyoazimwa hilo neno, yani neno liloazimwa likapelekwa kwa mtu, muhaqqaqan aqilan, inawezekana likawa na uhakika lakini kiakili. Tumeona lile lina uhakika kihisia, hili lina uhakika aqilan, kiakili. Tusemeni la ilaha illa Allah. Panaazimwa maneno hayo ujue, panaazimwa Muhaqiqan au muhaqqaqan aqilan, yenye kuleta uhakika wa kiakili.
Maneno.
Akili yako ikiwa ndogo, ukiwa tu akili yangu haiko sawa, basi wewe una matatizo na huwezi kuelewa maarifa, kwa sababu yanataka muhaqqaqan aqilan. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Tena la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Bi an yumkin, sawa, bi an yumkina an yanussa alayhi wa yushara ilayhi isharatan aqliya. Tunakwenda sawa? Bi an yumkina, kwa kuwa iwezekane, an yanussa alayhi, kuletea maelezo juu ya jambo hilo, wa yushara ilayhi isharatan aqliya, lakini na ilete ndani yake dalili za kiakili. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Ikiwa hivi ndivyo ilivyo, kama ndio mambo yako hivi hivi kwa akili yako kabisa inakutuma pale Jaafar Barzanji aliposema faaghithni, alikusudia kwamba namuomba sasa Bwana Mtume Muhammad, akili inaingia hapo. Hivi kweli hata watu namna gani hawa? Haya, tunasema ayanusu alaihi, alete maelezo, wayushara ilaihi, na itoe ishara katika maelezo hayo, isharatan aqliya, dalili za kiakili. Semeni la ilaha illa Allah.
La ilaha.
Akili ukiwa huna maarifa haya huwezi kuyapata hata siku moja, tabakia hivyo hivyo tu katika nakila zako. Ka kaulihi taala, kama vile maneno ya Mwenyezi Mungu aliposema ihdina siratal mustaqima, tuongoze katika njia iliyonyooka. Jamani, hivi kama mimi nimepata njia yangu nzuri tu imenyooka, si ndo tayari nishafanikiwa mimi kwa tafsiri hiyo ya neno kwa neno? Haya, na wewe unatembea katika njia yenye kona kona, ukitoka hapa unakwenda Kariakoo, kuna njia imenyooka ukaenda zako, ushaongoka, ndo maana yake. Na mwingine anayekwenda Kariakoo kuna njia imepinda pinda, kapotea huyo, kwa tafsiri yenu ya neno kwa neno. Hii ni hatari sana. Ndio maana tunasema lazima uwe na akili sawa sawa unapotaka kuingia katika majambo haya. Kikurupuka ukajikuta umedondokea katika lile grupu la kuna akili na akili tuna kunukuu, umekwisha. Kwa sababu wale watu ufahamu wao ni mdogo, hawana ujuzi wowote, lakini sisi ndo hatari. Watu wa sunna, sunna gani mlizokuwa nazo nyinyi? Sunna gani? Kuna sunna pale? Si vichekesho tu vile. Aya, ihdina sirata almustaqim, ay ad-din alhaqa, maana yake tuongoze katika dini. Lakini neno lilotumika ni sirata, ni kalimatul, ni neno ambalo ustuira, limeazimwa, sawa. Lakini maksudio yake ili neno ni nini? Ad-dina alhaqa, ni dini ya kweli, ndio maksudio yake. Fal isti'aratu tahqiqiyya, basi hapa inaitwa isti'aratu tahqiqiyya, yani isti'ara kwa maana pameazimwa maneno katika kutengeneza uhakika katika kile unachokiendea. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Yani nawaonea huruma wataalamu wa neno kwa neno, tena nawaonea huruma sana. Siku hiyo watapigwa kama watoto wadogo. Yani hatari shekhe. Fal isti'aratu tahqiqiyya, isti'ara hii inaitwa at-tahqiqiyya. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Aya, sasa hizi tumeona isti'ara mbili. Kuna isti'ara ya kwanza ni muhaqqaqan hissan, sawa, ni hakika lakini uhakika wake unapatikana kwa hisia. Na kuna isti'ara ya pili ni muhaqqaqan aqilan, kwa maana uhakika wake unapatikana katika akili. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Sawa. Sasa kuna wakati haipo katika hisan wala haipo katika aqilan. Unafanyaje sasa ili mambo yaweze kwenda vizuri? Ni hivi: wa in lam yakun almusta'aru lahu muhaqqaqan la hissan wala aqilan, ikiwa kama Neno ambalo lililoazimwa si katika muhaqqaqan wala hissan wala aqilan, si muhaqqaqa, sio hisia, sio aqilan. Ikiwa haipatikani katika tabaka hizo tatu linakuwaje? Fal isti'aratu takhyiliya, hiyo inaitwa isti'aratu takhyiliya, kwa maana ni isti'ara inayochanganya changanya mambo. Anataka akili iliyo salama ndio unaweza kubaini usahihi wa mambo, la sivyo utachanganyikiwa mpaka akili itakukaa sawa. Hiyo inaitwa isti'aratu takhyiliya. Isti'aratu takhyiliya ni isti'ara ambayo inayo yenye mkanganyiko. Panahitaji wenye akili salama, wenye maarifa makubwa, ndipo wanaweza wakachambua majambo katika mazingira kama haya. Tusemeni la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Na hapa hii alisti'aratu takhyiliya, ukienda kwa wataalamu wa balagha kuna madhahibi za aina nne zimelieleza hii isti'ara, kila mmoja imeeleza kwa njia zake. Kwa mfano kuna madhhabi ya Salaf na Khatib, wao wameeleza isti'aratu takhyilia katika taratibu zao. Lakini kuna madhhabi ya al-Imam al-Fakkaki, naye ameeleza isti'aratu takhyilia katika taratibu na njia zake. Lakini kadhalika ukienda kwa sahibu al-Kashaf, pia ameeleza hii isti'aratu takhyilia katika njia zake. Kila mmoja ameeleza kwa taratibu zake. Na ukienda kwa bwana mkubwa Samriqandi au Samarqandi, huyu bwana mkubwa naye ameeleza isti'aratu takhyilia kwa njia zake. Hapa kuna madhahibi manne katika isti'aratu takhyilia kwa watu wa balagha hao. Tunakwenda sawa? Kila madhhab imepita kwa utaratibu mtamu sana biidhnillah, na tutaanza kuyapita madhahibi hapa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kama jinsi ambavyo tutakavyokuja kusoma hapo mbele madhahibi nuhat, kwa maana madhhabi ya wataalamu wa ilmu ya nahau biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Tena la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Wadhalik, na hii sasa tunaita al-isti'aratu takhyiliya, kwa maana kuazimwa kwa maneno yanayo mkanganyiko. Ni nini? Wadhalika kal adhfari fi qawlik, ni sawa na haya maneno tunasema al adhfar, makucha, fi qawlika, katika maneno yako. Maneno yako mfano ukisema hivi anshabatil maniyatu adhfaraha bifulanin, sawa, kifo kimeng'ang'aniza makucha yake kwa mtu fulani. Wewe hapo umeelewa nini? Kifo kimeng'ang'aniza makucha yake kwa mtu fulani. Anshabatil maniyatu, sawa, adhfaraha bifulanin, kifo kimeng'ang'aniza makucha yake kwa fulani. Na hiyo uipati mpaka unakufa kama hujaambiwa makasidi hapa ni nini. Sasa wataalamu wa neno kwa neno wasio na maarifa ya ilmu ya balagha, hapa atatoa mishipa ya shingo. Huyu muongo mkubwa anasema anshabatil maniyatu adfaraha bifulani, kifo kimedhihirisha au kimeambatanisha makucha yake kwa mtu fulani. Uongo mtupu. Kifo kinakucha, kifo kinakucha, kifo kinakucha, kinazo jamani. Sasa uongo huo. Jahil murakabu huyu. Huwezi kusema vitu vya namna hii eti ikawa ndo hoja ya wewe, kwa sababu kwa kushindwa kuelewa kwako iwe tayari kwa yule mtu apewe uongo kwa sababu wewe umeshindwa kuelewa. Si matatizo haya duniani. Hapa mimi nakwambia mtu anaweza akatoa mishipa ya shingo. Kifo kinazo kucha, wewe nyinyi msinaulizeni?
Hakuna.
Haya, kama hakina kucha na huyu bwana anasema kifo kinazo, si unatoa mishipa ya shingo, unaona uongo ule? Lakini wakija wenyewe wenye fani zao nakwambia a haja kusudia hicho unachokisema. Hii ni istiara. Istiara maana yake nini? Ni neno linaazimwa. Linaazimwa kwa malengo gani? Istiara zimegawanyika katika magrupu mengi. Miongoni mwa grupu hayo kuna istiaratu takhyilia, kuna istiara inayochanganya changanya majambo. Panahitaji akili salama, panahitaji uchambuzi wa kutosha na ilmu salama vile vile, ndio unaweza ukayabaini haya. Hapa mzee Ahmadi naona nyoka tu hapa. Kifo kime anabadilisha makucha yake kwa fulani. Mzee Hussein hapo umenielewa?
Nikitoa mtihani hapa watu mtafeli. Haya, nini maana yake? Fa innahu, hakika ya hii sentensi ikisemwa katika hali ya namna hiyo, watu wa balagha wanasema lamma shubbihatil maniyatu bisab'i, ni pale ambapo kifo kinapofananishwa na mnyama mkali kama simba. Simba akimkamata mtu fulani, kaweka makucha yake katika mwili wa mtu fulani, ndo tunasema anshabatil maniyatu adhfaraha bi fulanin, kifo kimetoa makucha yake, kimeambatanisha makucha yake kwa mtu gani? Kwa fulani. Kakamatwa na simba pale, simba yuko pale, sawa, katoa kamkamata pale, ndio tunasema makucha yale yanayotajwa, maana yake huyu bana muda wote anakufa huyu, maana yuko katika hatari ile, ndio maana yake katika mazingira kama haya. Semeni la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Sasa wewe ukitafsiri makucha kwa maana ya makucha, maana hiyo ya halisia kabisa, kwa namna unaofikiria wewe, umefeli na utawaambia watu waongo. Lakini je, makusudio yao ni hayo makucha? Makusudio yake ni nini? Al-isti'aratu takhyiliya, ni isti'ara ambayo inayofanyaje? Inayochanganya. Haya, katika hali namna hiyo, akhadhati alquwatu almufakkara, basi hapa sasa inachukua nguvu za mwenye kutafakari nini? Takhyilu lilmaniya, sawa. Hii sasa inaleta mkanganyiko katika kifo. Surata, tena sura yenyewe shabihatin bil adfari, iliyofanana, suratin shabihatin bil adfari, yani sura ambayo iliyofanana na makucha katika mazingira kama hayo. Kwa nini? Fashubihati suratu, ikafananishwa hii picha ya mtu kukamatwa na mnyama mkali, almutakhayila, inayochanganya changanya, bisurati almuhaqqaqa, ikafananishwa na sura au picha halisi ya mtu akishakuwa katika himaya ya mnyama mkali, kinachomtokea ni nini? Khalas, habari imekwisha. Ndio anshabatil maniyatu adfaraha bi fulani, fulani amefanyaje? Makucha yani kifo kimetoa makucha yake kwa mtu fulani, maana yake lazima afe tu huyo, ndio maana yake katika mazingira kama hayo. Tunakwenda sawa? Sasa hizi ni istiara, ni maneno yanaazimwa katika hali ya namna hiyo. Sasa sikiliza wataalamu wa balagha wanasemaje? Wanasema wastuira lafdhul adfari, na limeazimwa neno makucha, sawa, mina surati almuhaqqaqa, toka katika sura au picha iliyo ya hakika, ila surati almutakhayila, kwenda katika picha inayofanyaje? Inayochanganya changanya. Tunakwenda sawa? Haya, tena ala tariqi alisti'arati takhyiliya, katika njia ya kuazima maneno lakini katika mkanganyiko. Wallahi watu wa balagha wanataka uwe na akili nyingi. Ukiwa na akili ndogo tumepotea. Wasumiyat takhyilatu lianna ithbata al-adfari lilmushabbahi khuyila ittihaduhu, sawa, ma'a almushabbahi bihi, sawa. Wasumiyat takhyiliya, na imeitwa hii ni nini? Ni isti'aratu takhyiliya, ni isti'ara yenye mkanganyiko, lianna ithbata al-adfari, kwa sababu kule kuthibitishwa kwa makucha lilmushabbahi, sawa, kwa yule ambaye anayefananishiwa. Anshabatil mania, mania ndo kinachofananishiwa, sawa sawa, kwa yule ambaye anayefananishiwa, sawa. Khuyila ittihaduhu ma'al mushabbahi, imechanganya ittihaduhu na ikafanya kama kitu kimoja hivi. Ukiangalia kwa haraka haraka unaona kama kitu kimoja hivi, ma'al mushabbahi bihi, pamoja na yule ambaye anayefananishiwa. Anayefananisha, ukiangalia kwa haraka haraka utaona kama ni kitu kimoja na anayefananishiwa katika hali za namna hiyo utaona kama ni kitu kimoja katika mazingira kama haya. Tunakwenda sawa? Ndio maana ikaitwa al-isti'aratu takhyilia, kwa sababu ni isti'ara ambayo inayochanganya majambo, kuna mkanganyiko baina yao katika mazingira kama haya. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Kwa hiyo katika balagha lazima uwe makini sana kuzisoma sentensi za watu wa balagha. Watu wa balagha wana hatari sana, yaani lugha zao ni lugha zinahitaji akili, zinahitaji utulivu, zinahitaji kanuni nyingi.
za maarifa ya lugha, ndipo unaweza kuelewa katika mazingira kama haya. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Sasa katika hali za namna hii ni lazima tupate karina, sawa? Lakini kama kukiwa na taaddudi pia vile tupate lawazim. Lawazim ni vitu ambavyo vinavyokuja kuonyesha hapa hii maana ya hakika si mahala pake, lakini maana ya majazi ndiyo maana yake katika mazingira kama haya. Tusemeni la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Kwa hiyo hata hapa ukisema haya maneno jinsi tukiyatazama vizuri, utapata katika kitabu cha Maulidul Barzanji maneno mengi sana yapo katika mfumo wa namna hii. Sawa? Tunakwenda sawa? Anta shamsun, anta badrun, anta iksiru wa ghali. Sawa? Anta shamsun, anta badrun. Anaambiwa Bwana Mtume. Sasa kwa mtu mjinga mjinga anatafsiri hivyo, anta shamsun, wewe ni jua. Leo Mtume anaambiwa wewe ni jua, jua. Anta badrun, wewe ni mwezi. Mtume leo anaambiwa wewe ni mwezi. Uongo mtupu. Mtume hawezi kuwa jua, Mtume hawezi kuwa mwezi. Hivi huyu mtu mnamuelewa kabisa, ana akili sawa sawa huyu kweli?
Zawalul aqil.
Tena afadhali kabisa. Anta shamsun, anta badrun. Hatari sana. Kwa hiyo lazima tuwe makini na vitu vya namna hii. Sasa mtu akisikia hivyo anakurupuka. Ndio maana tunasema siku hiyo mtu atanyooshwa utamu sana. Watu wanakusubiri tu, soma aya zako. Watu wamekaa kimya tu wanakuangalia, soma hadithi zako Watu wanakutazama, soma hizo beti za Jafar Barazanji, tafsiri utopolo. Watu wanakuangalia. Ukitua tu akisimama mtu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam. Ndugu zangu, mmesikia? Basi kazi imekwisha. Si mmesikia? Kazi imekwisha. Tafsiri ndio anta shamsu anta albadru. Wewe ni jua, wewe ni mwezi, ndio uongo wenyewe uko hapo. Basi mtu akisimama pale akwambia jamani, fungueni kanuni ya istiara, tunamaliza kazi, kazi imekwisha na tunagonga bonge la maulidi pale pale.
Naam.
Fanya mchezo nini? Basi mambo yanakwenda katika mazingira kama haya.
Naam.
Wewe mzee Rama unanielewa?
Yaani kashachinjwa ngamia bado kuliwa.
Bado kuliwa tu. Sahihi. Inshallah. Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri.
Allahumma amin.
Kwa hiyo hizi ndio fani za balagha ambazo zinatakiwa tuzisome vizuri na tujue sentensi zinapozungumzwa, basi tujue zimezungumzwa kwa kutumia kanuni gani na kanuni gani. Kwa sababu kuna sehemu ukiangalia, kwa mfano ukiangalia ule mlango wa 3 mpaka unafika wakusiatil ardu ba'da tuli jadbiha minan nabati hulalan sundusia wa ainati thimaru wa adina shajaru liljani jana. Sawa? Ukitazama tu zile sentensi zina njia 9 pale za kupita. Yaani unapita njia ngapi? 9 tofauti tofauti kwa mujibu wa taaluma za watu wa balagha. Njia 9 tofauti tofauti. Hatari sana hapo mahala. Wallahi, yani siku itakuwa raha. Mbona itakuwa burudani, watu watapelekwa shule kama watoto wadogo.
Twende na ubao.
Inshallah. Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri. Inshallah. Na mwisho kabisa niseme Mwenyezi Mungu ya Rabbi, tunakuomba warehemu wazazi wetu pamoja na mashekhe zetu. Ya Rabbi, ikiwa hili tunalifanya tunapata thawabu, Mola wetu tunakuomba wapelekee thawabu wazazi wetu pamoja na mashekhe zetu, kwa kuwa wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya, kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabba alalamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aina al-aghniya wa aina dhawi alqulubi safiya, wako wapi matajiri katika siku ya leo, na wako wapi wale ambao wana mioyo safi kabisa pale ambapo wanaposikia kuna jambo la kheri? Wamekwenda wapi ndugu zanguni? Bila shaka tunahitaji kutoka kwako wewe mtu wa kheri ambaye moyo wako bila shaka unaguswa na kheri. Tuna upungufu katika studio yetu, kwa maana upungufu wa kamera. Tunahitaji kamera za aina kadha wa kadha, lakini kadhalika tuna upungufu wa laptop, lakini kadhalika tuna upungufu wa desktop, Lakini kadhalika vile vile tuna upungufu wa maiki, tuna upungufu wa stendi, lakini na taa ambazo bila shaka kama tutazipata biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tutaifanya studio yetu kuwa ni ya ubora na ya kisasa zaidi, na bila shaka watu wataendelea kupata manufaa kupitia masomo yetu ya aina mbalimbali, na bila shaka kheri zitakwenda kuwa ni nyingi kabisa. Chochote unachotoa ewe ndugu yangu, fahamu ya kwamba unatanguliza ni neema na kheri ambayo unaweka katika akaunti yako ya akhera. Mola wetu atakulipa kwa wema na uzuri ambao wewe umeufanya. Nasi tutachukua fursa ya maksudi kukunyanyua mikono na kukuombea dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kile ulichokifanya, kwa sababu siku zote anayekufanyia ihsani na wewe mfanyie ihsani. Ukishindwa kumfanyia ihsani, huna cha kuweza kumfanyia, basi nyanyua mikono muombee mafanikio hapa duniani na akhera. Ndicho tutachokifanya sisi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, wasiliana nasi kwa namba hizo unazoziona hapo, tupate msaada wako, tupate mchango wako. Lakini hata kama una kidogo unasema uwezo wa kununua kamera sina, lakini angalau kidogo na mimi nataka nishiriki katika jambo hili. Namba zetu ni hizo hapo, tutafute kwa namba hizo, kheri itapatikana biidhnillah. Wenye mioyo safi bado wapo bana. Lakini kadhalika matajiri ambao wanatamani wapi wakatoe katika yaliyo ya kheri bado wapo bana. Inshallah nawe kuwa mmoja katika hao ambaye akiliona jambo la kheri anaguswa na anatekeleza biidhnillahi lkarim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.